Tuliona kitabu cha Ufunuo sura ya 12 na mstari wa 4 jinsi ambavyo mapepo walijiincarnate, walifanya embodiment kwa nyoka ili kuvizia yule mtoto anayekaribia kuzaliwa kwa mwanamke ili waweze kummeza. Sasa kuna wakati ambapo mapepo wanaweza kufanya incarnation, wanaweza kujiincarnate embodiment, wakaingia kwa ndoa yako na mahusiano yakaharibika kabisa. Unaweza ukajikuta ghafla unamchukia kabisa, yani sana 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 mke wako au mume wako, na ukiulizwa sababu kwa nini unamchukia, utajikuta hata sababu hauna. Ukilala usiku utajikuta unakutana na mwanamke au na mwanaume kwenye tendo la ndoa, kuna mtu unafanya naye mahusiano, mtu umjui. Alafu ukitoka hapo, matokeo yanayotokea baada ya matendo hayo, unajikuta ndo chuki inaanza kati yako na mke wako, inaanza chuki, unajikuta unamchukia, umpendi tena, na ukisikia habari zake unajisikia vibaya, unatamani arudi kwao, unatamani muachane na kila kitu. Au wakati mwingine utajikuta bosi wako kazini ghafla anajisikia tu kukuchukia, hapendi kukuona na unafukuzwa kazi. Lakini ukishafukuzwa kazi baadaye